Wanafunzi wawili wa shule ya Blessing Modern iliyopo Nyasaka wilayani Ilemela jijini Mwanza wanadaiwa kutekwa na kupelekwa kusikojulikana na mtu ambaye alipewa lifti ambaye bado hajafahamika wakiwa kwenye basi la shule wakielekea shuleni. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amewataja majina wanafunzi hao kuwa ni Margaret Juma mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili mkazi wa Hesawa Capri Point, na Fortunata Mwakalebela umri miaka 5 mkazi wa Bugando Mwanza. Kwa mujibu wa Kamanda Mutafungwa, amesema tukio hilo la utekaji limetokea Jumatano Februari 5, 2025 majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la NASA Drive Capri Point wakiwa kwenye basi la shule Toyota Hiace. Mutafungwa ameeleza dereva akiwa na matron alimpa lifti abiria kwenye basi la shule lililokuwa na wanafunzi sita, mmoja wa chekechea na watano wa shule ya msingi. Muda mfupi mara baada ya gari kuondoka, abiria huyo alimshambulia dereva na kufanikiwa kuondoka na watoto wawili kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Huyu hapa Kamanda Mutafungwa kwa ufafanuzi zaidi.
Ilikuwa ni majira ya saa 12:10 za alfajiri huko katika eneo la Capri Point ambalo liko katika barabara ya NASA Drive iliyoko jijini Mwanza. Gari lenye namba za usajili T233 DJC aina ya Toyota Hiace mali ya shule iitwayo Blessing Model Schools iliyopo Nyasaka, wilaya ya Ilemela. Gari hiyo ilikuwa inatoka kuwachukua wanafunzi kwa ajili ya kuwapeleka shuleni hapo majira hayo ya asubuhi. Kabla ya kuanza safari, dereva wa gari hilo la shule aliamua kwa sababu zake yeye mwenyewe kumsaidia usafiri mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye alimuomba yule dereva kwamba alikuwa akielekea mjini. Baada ya safari hiyo kuanza, katika barabara hiyo hiyo ya NASA Drive maeneo ya Capri Point, abiria huyo aliyekuwa amepatiwa lift ghafla alibadilika na kuamua kumkaba dereva shingo kwa kutumia mikono yake akitokea siti ya nyuma alipokuwa amekaa. Katika vurugu hizo, abiria huyo alifanikiwa kufungua mlango wa gari na kuwabeba watoto wawili kisha kuondoka nao kwa kutumia usafiri wa pikipiki mbili ambazo zilifika katika eneo hilo muda mfupi baada ya dereva wa gari hilo kuanza kukabwa. Abiria huyo alitoweka na hao watoto wawili kwa kutumia pikipiki hizo mbili ambazo namba zake za usajili hazijafahamika. Lakini pia watu waliokuwa wakiendesha pikipiki hizo bado tunawafuatilia, hawajaweza kufahamika mara moja. Watoto ambao walitekwa, yani waliondoka na yule abiria aliyekuwa ameomba lifti baada ya hizo vurugu, wametambuliwa kwa majina kuwa ni wa kwanza anaitwa Margaret Tobias Juma, huyu ana umri wa miaka 8 na ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule hiyo ya Blessing na mkazi wa mtaa wa Hesawa Capri Point jijini Mwanza. Wa pili anaitwa Fortunata Geoffrey Mwakalebela, huyu ni mtoto wa miaka 5, mwanafunzi pia wa darasa la kwanza na mkazi wa Bugando jijini Mwanza. Uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea ili kuwakamata wahalifu wote waliohusika pamoja na kuwapata watoto hao wakiwa salama. Tumeweza kuwakamata watu wawili ambao tunawahoji. Watu wao wa kwanza ni Richard Melchiori Mtui, ana umri wa miaka 34, kabila lake ni Mchaga Na mkazi wa Nyasaka wilaya Ilemela. Kazi yake ni dereva. Huyu ndiye dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo la shule. Wa pili ambaye tumemkamata na tunamhoji anaitwa Rebecca George Kijazi, ana umri wa miaka 23. Kabila lake ni Msambaa. Ni mwalimu na msimamizi wa watoto katika shule hiyo ya Blessing, ambaye kwenye gari hilo pia alikuwepo. Mwalimu huyo pia ni mkazi wa Nyasaka katika wilaya ya Ilemela.